Naam, karibu katika kikao ambacho kinalenga kuweza kuimarisha jamii na kuweza kupiga msasa vitu viwili vitatu katika familia. Kawaida BI MSAFWARI huwa anatuongoza katika kikao hichi, na leo Mkalo Mwamboza ameweza kupatikana na Sheikh Juma Amir pia vile vile. BI MSAFWARI, karibu tena.
Asante.
Naam, bila shaka kuna maoni mengi yamekuja kuhusiana na manake tunataka kuweza kuimarisha hizi ama haya mahusiano.
Eh, ni kweli.
Kitu gani ukiona kinatakana kukupa ishara kwamba hapa basi nishafika?
Mi kwa upande wangu ningesema kwamba tabia ni muhimu zaidi. Mtu asipelekwe na sura, lakini zaidi sana uangalie habari ya tabia, maanake tabia ndio zabeba kila jambo. Lakini ukisema kwamba wewe wakimbilia sura ama wakimbilia pesa, zinaweza zikatatiza, hasa kwa upande wa wasichana kusema kwamba wanamwona mtu ana gari hajui lilitoka wapi, basi akishamwona hivi wanasema kwamba anakimbilia. Mimi huona kwamba ni heri mwende mkutane, mtafute nyote wawili, mjue kilitoka wapi, kuliko ulivipata huku vielewa vimetoka wapi, vina matatizo na vinaweza vikakunyima usingizi. Kwa hivyo ukipata mtu wako ambaye unamwona kwamba hata hana nyingi, nenda mkatafute nyote wawili, mshirikiane, mtafute.
Unaweza kujipanga. Na kuna wengine wanasema kwamba saa nyingine unaangalia tabia alafu baada ya muda unaona kwamba zimebadilika ghafla. Kuna wengine wanasema kwamba kuna wengine pia udanganya katika zile tabia, akakuonesha vitu tofauti. Baada ya miaka miwili ukaona kwamba huyu bwana ama huyu binti kumbe yuko hivi. Sheikh Juma Amir.
Kwa mambo yatakikanavyo, kuna mambo yatakikanavyo na mambo yafanywavyo. Ni kwamba malezi yachukue jukumu ya kumtayarisha muoa na muolewa. Tusije tukapata hii kwamba aweza badilika, aweza iwe, ule ni msingi. Sasa kwa tabia ilivyo, upande wa wanawake mara nyingi wanachaguliwa katika moja ya mambo manne, ndio uchaguzi wa kuchagua. Ama ni kwa uzuri wake, amekuwa ni mzuri, huwezi kuzunguka nyuma kwa sababu ameumbwa mzuri. Kitu cha pili, cheo. Huyu ana cheo, hiki cheo tusema sisi pata nundu sijui haachi kunona. Ukijitia katika kile cheo, likifunguliwa lile hilo upande huu, wewe utaingia upande huu. Kwa hivyo watu wajiona si kwa sababu yampenda yule mke, anapenda nafsi yake, itatononoka pale. Tuelewa vizuri. Wengine wamekwenda kwamba mke wa kumchagua ni mwenye mali, utapumzika, utakuwa
Washughulikiwa.
yani umeshughulikiwa, huna tabu. Hizi zote ni wrong number, Rashid, zote. Ni mzuri kweli, umeagana na nani kwamba huyu atabakia mzuri mpaka mufe pamoja, akali mzuri? Amechaguliwa kwamba yeye ana figure 8, ama hivi mwendo hivi, watwiga na farasi, sawa. Akiwa na mimba yako mwezi wa 8, ufiga 8 mko na wapi? Mtu wamuona yuaja, hujui yuenda, hujui yuaja.
Rudi nyuma.
Tuelewana vizuri. Ikiwa ni cheo, vyeo twaviona siku hizi, vyaingia mlango wa mbele, vyatoka mlango wa nyuma, havikai. Hatuna tena vyeo ambavyo vyaweza kubakia maisha milele. Vyeo siku hizi ni kitu very temporary katika maisha. Hatuna haja ya kupiga mifano mingi. Twawajua waliokuwa jana, leo hawasemwi.
Na leo wana kitu.
Hawako tena.
Ukiwasema watoto mawate wako. Ikiwa ni kujivunia mali, watu wafilisika she. Watu wanapanda ngazi wapandazo, watu wafilisika, watu waharibikiwa, biashara zachefuka. Sasa wewe ikiwa huyu ulimtegemea kwamba ndio yeye kwa sababu ya mali, yamekwenda, uendepi sasa?
Bila shaka ndoa itakuwa na tatizo.
Na ushakuwa na vijitoto viko skuli, vijitoto havijakamilisha, mwendapi sasa hivi? Msingi ni kuchagua mwenye tabia, tabia ambayo ni dini. Kitu muhimu Rashid, don't rush. Ukichagua dini ni kitu ambacho kitatusaidia kuweza kuishi katika maadili mema. Sasa ukiishi katika maadili mema, angalau twasema ni karibu Kwingi ni kufaulu.
Mmefaulu. Mkala.
Naam.
Wajua anayozungumza Sheikh Juma Amir, wao anazungumzwa kwa watu wanapewa ushauri. Lakini kuna mwingine anaweza kuambia kwamba nilifuata pia ushauri huu, lakini sielewi kinachoendelea.
Wajua dini ni desturi, alafu kuna imani. Desturi waswali mara 5 kwa siku. Wakati wa Ramadhani utafunga. Desturi Jumapili uenda kanisani. Kuna fellowships katikati ya wiki, dini hiyo. Lakini inaweza kuwa huna imani na hiyo dini yako. Sasa lazima unavyofuata dini pia ujiulize kama huyo mtu ana imani na hiyo dini yake ama hana. Alafu tunazungumzia kuhusiana na kutizama. Lakini kuna hadithi ya mtu ambaye alikuwa kwa na macho na mke hana. Akamuoa na akawa anamsifia, anamwambia vile anavyopendeza. Lakini mke kila siku anasema natamani na mimi siku moja nione, angalau nikuone, alafu na mimi pia niwe naweza kuzungumza kama wewe. Huyu bwana alikwenda akafanya bidii, akatolewa macho yake akampa yule mwanamke. Yule mwanamke alipopata macho akamuona yule mume akamkataa. Wakati huyu mume alimpenda yeye akiwa ana pungufu kwa mwanadamu, kwa Mungu si pungufu, lakini alipopata yeye macho akamwona mume wake hafai. Sasa nikitoa mfano huu nasema lazima mtu arudi ajiulize, yafaa nitizame zaidi ama nijitizame? Kwa hivyo unavotafuta mtu wa kuoa na kuolewa, jitizame wewe.
Jiangalie mwenyewe.
Kama unataka alo bora, wewe kuwa bora zaidi.
Kwa bora zaidi Bi MSAFWARI, nitakuleta katika hili swala.
Mi nasema naweka pale kwa upande mwingine kusema ule kweli ni mtu hakika aombe Mwenyezi Mungu, Mungu ampatie mke mwema. Maana tunaona hata wengi wanafunga ndoa makanisani tukiwaona, wakishamaliza kufunga ndoa atakayebakia kanisani ni mwanamke. Yule bwana haendi tena.
Kuna swali Bi MSAFWARI, mtu ameuliza, anasema kwamba kweli wanaume watakana ama mwanamke wa maki, lakini pia wazazi mna ushauri mwingi, pia mnachanganya wa vijana, yule siye, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Nyinyi wazazi pia mnalaumiwa kwamba pia mna
Lakini sasa unajua mtu yote wa kumwelekeza mtoto wake hamwelekezi pabaya. Hakuna mzazi atakaye mtoto wake asifanikiwe katika maisha, hasa katika haya maisha ya ndoa. Kwa hivyo kule ukikuta mzazi kama anataka kuzungumza kitu cha mtoto wake kumwelekeza kwamba mwanangu hivi na hivi havifai, basi kama yeye atapinga, wajua mtu yote aliyekatazwa akaambiwa hili jambo halifai akaenda nalo, utakuja kujisikia kumbe hili jambo halikwenda sawa. Lakini nitarudi nikwambie, si nilikwambia? Nilikwambia. Sasa itabakia wewe unafikiria kweli niliambiwa. Kwa hivyo nataka kuzungumzia wale wanatoa wazazi wao makosa sana. Mzazi alikuzaa akakuelimisha, leo anakuambia unajua hii direction unaikwenda sioni ikiwa sawa. Wewe wang'ang'ana kivyako ni sawa. Na nataka niwaambie mnaonisikiza kwamba hii miaka haiendi karudi nyuma. Inavyokwenda wewe wazidi kukua.
Lulu namuona anawashwa mdomo, sio kama ana swala ambalo la kuweza.
Miaka haiendi Lulu, miaka haiendi kirudi nyuma, ati irudi nyuma useme kwamba miaka hii inarudi nyuma kwamba wewe utarudi kijana. Wazidi kuwa mtu mzima, utatakatana hawa watoto wako pia waje wakusaidie.
Rashid BI MSAFWARI amesema kwamba hakuna mzazi ambaye hataki mtoto wake afanikiwe. Hayo mafanikio, mimi nataka kuolewa, utajuaje kwamba yule ambaye ataka kunioa nitakuwa tumepata mafanikio? Kuna vigezo gani ambavyo mnaangalia nyinyi kama
Wacha
Jambo moja muhimu sana, sisi twakujua, mzazi ajua ulilotegemea wewe ni neno laitwa kupenda.
wazazi?
Ni vingapi vipendavyo vimekumaliza? Vingapi? Ni vingapi unavyovipenda vinakuwa sumu? Kwa hivi mzazi ajua atokako, ameona mambo haya. Wewe unkwisha tu kwamba wampenda huyu kwa sababu ni beauty. Aweza kuwa beauty kweli mpumbavu, aweza kuwa beauty kweli mjinga, choyo. Pia hayo yatakuwa ni kusupport kwa kuwa umechagua vyema.
Lakini tunakubaliana kwamba urembo upewe kipaumbele pia kwa kiasi fulani, kwamba
Hauna maana,
Akina maana.
uchamungu ndio upewe kipaumbele.
hauna maana Rashid,
Hauna maana urembo.
Urembo hauna.
hauna maana Rashid.
Hauna.
Jamani.
Hauna.
Yaani masema
Nakwambia hauna maana.
Urembo kama
taratibuni urembo masema sio kiungo muhimu.
Wewe waweza kutafuta mrembo sasa hivi, ikawa yule mrembo kila mtu anamkimbilia huyo mrembo.
urembo peke yake.
Wewe tafuta, angalia tabia baba. Lakini ukisema unakimbilia urembo,
Wajua Rashid, angalia, urembo una umuhimu lakini hauna maana, na kila mmoja ana urembo wake. Maanake wewe waweza ukakuwa unapenda kitu ama unapenda rangi pia. Maanake utasikia mtoto wa kike akwambia mimi napenda pink, mimi napenda orange, uelewa? Sasa hizo tayari ni tofauti za kupenda, licha ya kwamba kitambara ni kile kile.
Rashid, wewe umeona kwa macho, sote hapa tumeona ni wabaya wangapi ambao wewe wajua ni wabaya.
kwa macho.
Huyu aitwa hana sura, hana chochote, yuko kwa mumewe raha mustarehe, aongoa watoto wake. Na warembo wangapi watafuta machwinga mumu atembea tuenda huko akirudi huko.
Kama urembo waona kwamba ndio final, wangapi umewadhuru urembo wao? Kwa sababu urembo ukikosa tabia, huyo ndio atamalizwa na mtaa, atamalizwa na maklabu, atamalizwa mpaka na mabosi, kwa sababu ni mrembo. Haya yajulikana. Kwa hivi kuchagua urembo tu ni hasara.
Wajua Rashid,
Umepiga brother namba kweli kweli.
mtu anapotafuta mtu wa kuoa, lazima wakati wa mwanzo kujuana, yule mtu tayari aonesha kwamba yuko katika long term. Anataka uhusiano wa kudumu mara ya kwanza tayari lazima atangaze ule msimamo. Mtu hana heshima utamjua. Mtu ambaye ni mtumiaji mbaya wa pesa utamjua. Mtu mwenye kujijali nafsi yake peke yake utamjua. Mwisho wa kisha mkishazoeana, jiulize katika nafsi yako, hii nafsi yangu huyu naweza nikaishi naye na hali hizi mpaka kufa kwangu ama kufa kwake? Najibu siku zote walipo mwanamke mwanamume wanapochaguana, kuna mahali unasikia ndani ya nafsi yako huyu hata kufaa, lakini labda kwa sababu ana hips pana, basi unasema hizi hips alafu mwachie shekhe fulani, haiwezekani, hizi hips lazima zipate mimi. Unaona sasa huo
Unajua kusema sheke fulani Sheikh Juma Amir anakuangalia.
shekhe siku hizi, huu msemo wa shekhe, kuna kila mmoja anajiita shekhe shekhe, usiwe na wasiwasi.
Wenda kula nyama ya sindano wewe.
Unaona sasa
Na huo ni mpango wa kutaka kula nyama ya sindano. Impigwa sindano inripuka, wewe waona umfika nsumu. Paweza kuwa hapo, paweza kuwa sumu iko hapo.
ndio hapo sasa. Ukihisi nafsi yako inakwambia sipo, wewe jua sipo, wacha.
Wacha tutakuja kuweza kuendelea na mjadala, tumpeleke kwake Lulu Hassan tuweze kuona kuweza
Wiki ijayo kusema ule ukweli.
Mimi nitawaambia hapa kuna mmoja hapa anasema Chibindo kutoka Mshomoroni Mombasa. Hajakubaliana na nyinyi. Anasema mimi sura muhimu juu ya matokeo ya watoto wetu wawe wazuri. Tabia anaweza ibadilisha.
Waweza kuwa wazuri sura na akili wakawa hawana. Wazuri sura na akili hawana.
kusemi
Kupambana kubadilisha mpaka akibadilisha wewe na kaburini.
tutakuja kuja kuendeleza mkala
Wajua Lulu, usende tafuta mtoto wa kike kanisani na wewe kukesha kanisani uwezi. Usende tafuta mswaliina na wewe kuswali kwenyewe uswali mpaka Ramadhani.
Haya.
Usende tafuta disco na kumbe kukatika ngoma wewe hujui.
uwezi na
Yani tafuta mahali unapojua unaweza kudumu.
shikilia mkala, tutakuja kuweza kuendelea juma lijalo inshallah, Mungu akituweka hai.
Wiki ijayo.
Wanasema kwamba utakuweza kumpenda mwanamke mzuri, kimaoni yangu, penda mapungufu yake, uzuri kwa ujue baada ya ndoa, hapo mtadumu. Ukipenda uzuri, mapungufu ya pembeni.
Haya.
Kwaheri mtazamaji.
Falsafa hiyo.